Ambapo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kuwakamata watu takriban watatu wanaodaiwa kuwa ni majambazi hatari ambao wamekuwa wakishiriki matukio mbalimbali ya uhalifu kwa kutumia silaha. Mwandishi wetu na taarifa ifuatayo.
Ikiwa takriban wiki moja na nusu zimepita tangu askari wanne na ofisa mmoja wa polisi kufariki kwa kushambuliwa na majambazi kwenye matukio mawili ya kukabiliana na majambazi, likiwamo lile la Vikindu Mkuranga mkoani Pwani na tukio jingine la ujambazi lililofanyika Mbande jijini Dar es Salaam. Jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam limefanikiwa kuwakamata watu watatu wanaodaiwa kuwa ni majambazi hatari ambao wamekuwa wakitumia silaha za moto. Akizungumza na waandishi wa habari katika viwanja vya kanda maalumu, kamanda wa polisi wa kanda maalumu ya Dar es Salaam, Kamishna Simon Sirro, amesema kuwa majambazi hao wamekuwa na mtandao mkubwa ambao pia wanahusika na kununua silaha nje ya nchi kwa ajili ya kufanyia uhalifu katika maeneo mbalimbali.
Tumefanikiwa kukamata mtandao hatari wa majambazi watatu waliopatikana na silaha 23, risasi 835, bulletproof ambazo ni body armor za kuzuia risasi zipatazo 3, sare za polisi pingu 48 na radio calls tunazotumia zipatazo 12. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 3 mwezi wa 9 2016 saa 8:30 mchana maeneo ya Mbezi Beach Kinondoni, polisi tuliendelea na ufuatiliaji wetu kwa ajili ya kufanya operation ya kuwakamata wahalifu na kuzuia uhalifu. Lakini tulikuwa kuna tukio la ujambazi uliotokea tarehe 29 mwezi wa 8 2016 pale Sofia House maeneo ya VETA Chang'ombe katika ofisi ya Matrix International Company. Majambazi wapatao 10 waliingia katika ofisi hizo. Ilikuwa ni majira tu ya kwenye saa 3 saa 4. Waliwaweka watu chini ya ulinzi wale wenye ile kampuni, na wao inasemekana walikuwa wamevaa nguo za polisi hizi jungle green. Kwa hiyo walikuwa na bunduki zipatazo 5. Kwa hiyo baada ya kuwaweka chini ya ulinzi waliweza kunyang'anya milioni 35 na kutoweka na gari aina ya Noah ikiwa na namba za bandia T549 BPK.
Kamanda Sirro ameongeza kuwa baada ya tukio hilo timu ya polisi ya upelelezi iliweka mtego na kufanikiwa kuwakamata majambazi hao watatu maeneo ya Mbagala, Keko na Kawe. Hata hivyo, Kamanda Sirro anaendelea kusema katika mahojiano hayo wamekiri kufanya tukio katika benki ya Habibu African maeneo ya Kariakoo mwaka 2014 na Stanbic mwaka 2014.
Baada ya kuwahoji hawa majambazi watatu, walisema ni mtandao na wenzao wako kwenye ule msitu wa Vikindu, ambao ni msitu tumekuwa tunafanya operation mara kwa mara. Hii Vikindu iko Pwani. Kwa hiyo timu yetu ya wapelelezi, timu ya kupambana na ujambazi Dar es Salaam, kwenye majira ya saa 6 walikwenda kwenye msitu wa Vikindu. Wamekwenda na tahadhari kubwa, walisema kule kuna silaha nyingi zikiwepo na silaha ambazo zilinyang'anywa kule Stakishari. Kwa hiyo walipokwenda, kumbe hawa mabwana ni mtego, walikuwa wamefanya mtego, lakini vijana wetu walikuwa makini sana. Walichofanya kwa uzuri ni kuwatanguliza wao mbele, vijana wetu wakawa nyuma yao. Walipofika katikati ya ule msitu ndio wakashangaa risasi zinatoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba zile risasi vijana wetu ilibidi wadash chini, kwa sababu wale walikuwa wamesimama wote wakapigwa risasi pale pale. Vijana wakabidi sasa waone namna gani ya kuondoka kwenye tukio. Sasa wakati wanakimbia na hao watuhumiwa mbele yake ndio nyuma yake, wakati wanarudi ndio wakakuta kuna silaha moja ya SMG ikiwa na magazini tupu ikawa nayo imeokotwa.
Katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni kumeibuka vitendo vya majambazi kuvamia vituo vya polisi, ambapo licha ya kufanya matukio ya mauaji, majambazi hao pia wamekuwa wakiiba silaha za askari, jambo ambalo limekuwa likizua hofu katika jamii. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mlimani TV, Elimu Kwanza.